Giza limeendelea kutanda kufuatia mbwa wapatao 300 na paka kadhaa kukutwa hivi karibuni ndani ya nyumba ya serikali eneo la Oysterbay, mtaa wa Mawenzi, Kitalu namba 823 jijini Dar es Salaam. Lusubilo Mwakabibi na viongozi wengine wa kamati ya ulinzi na usalama hivi karibuni walivamia kwenye nyumba hiyo na kukuta idadi kubwa ya mbwa sambamba na paka, wote wakiwa wamefungiwa kwenye banda maalum. Habari hiyo ambayo ilienea kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii bado imeacha sintofahamu na maswali mengi juu ya matumizi ya wanyama hao. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakijadiliana ni vipi nyumba hiyo ya serikali ya kisasa iliweza kuhifadhi wanyama hao bila kujulikana matumizi yake. Inawezekana wanachinjwa na kuwalisha wananchi kwa njia haramu, maana haiwezekani mtu afuge mbwa 300 kila siku awalishe bila kumuingizia fedha kweli, aliandika mwananchi mmoja kwenye ukurasa wa Instagram. Baada ya kuvamia nyumba hiyo wakiongozwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke Lusubilo Mwakabibi, alisema watu walikuwa wakiishi humo na kwamba ndio wanaohisiwa kufuga wanyama hao. Kwa mujibu wa Mwakabibi, licha ya nyumba hiyo kumilikiwa kihalali na manispaa ya Temeke, imeelezwa kwamba imeuzwa kinyemela kwa raia mmoja wa kigeni, jambo ambalo serikali inalifuatilia kwa karibu zaidi. Baada ya habari hiyo ya mbwa kutoka na ukimya kuendelea kutawala, mwandishi wetu alilazimika kuwatafuta baadhi ya viongozi wa serikali wilayani Temeke ili kujua nini kinaendelea kuhusu sakata hilo. Katika jitihada za kutafuta majibu ya habari hiyo ambayo bado yako gizani, mwandishi wetu alimtafuta meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Abdallah Chaurembo, ambaye alikiri kulifahamu jambo hilo na kusema kuwa tumemwita mmiliki, tumemhoji na tukamkabidhi kwa vyombo vya dola ili kuendelea na uchunguzi zaidi, alisema Chaurembo, na kuongeza kuwa jina lake hatalitaja kwa kuwa polisi wanaendelea na uchunguzi. Meya huyo alipoulizwa kuhusu madhumuni ya mbwa hao na paka kufugwa kwa wingi katika nyumba hiyo ya serikali, alisema hayo sasa tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama, vikijua ukweli vitatuambia. Awali wakati wa uvamizi katika nyumba hiyo, mmoja wa vijana aliyekuwa mahali walipohifadhiwa wanyama hao alisema wamekuwa wakiwakusanya mbwa kutoka maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwahifadhi. Ni nini maoni yako kuhusiana na suala hili la kufuga mbwa zaidi ya 300? Mwandishi wa stori hii ni Elvan Stambuli, mimi naitwa Salma Hamim. Imedhaminiwa na GNM Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa usalama wa mzigo wako tumia GNM Cargo. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo inayojaza kontena futi 20 kwa 40 pamoja na mizigo. Pia wanaandaa nyaraka muhimu kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo anapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.